Kuna baadhi ya wanaume ambao Mambi uwaga wanawasiliana na baby mama zao,
Wapo.
na kama wanawasiliana na baby mama zao, ina maana kwamba anampa airtime. Unajijua kabisa wewe una mahusiano mengine, huyu mwanamke nimezaa naye, unachati naye wa nini?
Ndio.
Unazungumza naye wa nini? Sometimes mpaka wengine wanaonana, wanafanya makumbusho. Sijui umenielewa vizuri. Wapo wanafanya makumbusho. Kwa hiyo mwanamke from nowhere hawezi kukupigia wewe usiku simu wala kukuchatisha, kwa sababu anajua nini ulimpromise, nini ulimwambia. Na katika upande wa wanaume lazima atakuwa na mahusiano na yule mwanamke, na ndio maana unaona kwamba bado anaendelea kuchati naye. Huku ana mwanamke wake ndani, lakini anaendelea kuchati naye. Lakini na yule mwanamke ana mwanaume wake, lakini kumbe bado wanapasha kiporo na mwanaume wake wa nje ambaye amezaa naye. Kwa hiyo hapo ndo unakuwa mchanganyiko wa mambo. Kama umeamua kuachana na mtu, umeamua kutunza familia, tunzeni tu familia. Lakini kuna wenzio nani Mambi wanawasiliana, wanaonana. Sijui umeelewa? Yule ana mwanamke wake, huyu ana mwanaume wake, lakini wale wawili wanaonana.
Sasa
Baba Juma, tukumbushane. Baba Juma, tukae chini tuongee, tunywe bia mbili tatu.
tafsiri ni kwamba hapa wote ni wasaliti katika mahusiano yao. Kama mwanaume amezaa na mwanamke na mwanamke ameolewa na mwanaume ameoa, lakini kuna kinachounganisha hapo ni mtoto, lakini mwisho wa siku anaamua kufanya majambo, hapo itakuwa kidogo kuna kauzembe pahala.
Ah, babu we. Unatakiwa tu uwe na msimamo. Unatakiwa uwe na msimamo, unatakiwa uwe na msimamo.
Kama umeamua kuachana naye, achana naye mazima, lakini majukumu ya kulea mtoto wako lazima muyafanye. Kwa maana huduma mbalimbali zinazostahili kwa mtoto lazima utoe mwanaume umpatie mkeo, kama mtoto anaishi naye, na kama mtoto yuko kwa bibi yake lazima
Roja mbona anacheka cheka?
cheke cheke, kwa sababu hii mada inamhusu kwa asilimia kubwa sana.
Wewe weya.
Ogopa ile miwani ya bwana Roja.
Mimi nakwambia nimepiga kwenye msumari wa moto, watu wanaelewa nini ninachozungumza. Mimi watu wanajua nini ninachozungumza.
Ila sema kuna vingine vinatujadi sisi wenyewe, kwa sababu ukizingatia haya ambayo tunayazungumza ni mapana sana.
Mnajijua wenyewe. Mnajijua wenyewe, msipochati nao, msipozungumza nao, msipokutana nao, atakupigia simu atoke wapi?
Ila wapo dida ambao wao, yes, ni kweli ameachwa, lakini bado
Kuna watu wapo ving'ang'anizi, wapo, lakini ni wachache, wachache kuliko watu ambao mnaendelea nao.
sio kweli, sio kweli.
Sio kweli. Wewe ndio unayesema hivyo.
Umepita, umepita, imeisha hiyo, hamna kurudia tena.
Hakuna, imeisha.
Urudie ya nini?
Tena watu samani. Mimi ngoja nikwambie, mimi hapa na baba mtoto wangu, mimi na baba mtoto wangu hatujawahi.
Hamjai nini?
Yani makumbusho ya taifa hatujawahi, hatujawahi kwa sababu miaka mingi sana.
Makumbusho ya Taifa tangu mwachane. Ni mwaka gani ilikuwa yule?
Kwa hiyo sisi ni wazazi ambao tunakaa tunamzungumzia mtoto, tunamzungumzia mtoto na vitu vingine, na vitu vingine.
Mnalea familia yenu, ndio. Maendeleo yakoje? Performance yake shuleni, ndio.
Lakini swala la kusema mimi na yeye sisi twende hotelini, twende, ana familia yake.
Lazima umwache endelee na familia yake.
Na wala hatakiwi kupigiwa simu usiku kama kweli hamna mahusiano.
Inapotokea sasa swala zima la
Unampigia simu usiku unataka nini?
vizuri, vizuri kabisa, vizuri.
Yeye anapata nguvu gani ya kupiga simu? Yule bwana sasa anampa nguvu.
Vizuri, vizuri. Sasa sikiliza nikwambie, hapo hapo kwenye pointi yako, wapo ambao wameweka hiyo mipaka, ukuta, kuwa mimi na familia yangu na maisha yangu na mke wangu na watoto, japokuwa nimezaa na wewe, lakini wewe sasa mwanamke ambaye unajua una mtoto na huyo jamaa, unaanza kumpigia simu usiku wa manane yule jamaa, pasi na kuwa na vitu vingine, ili mradi tu ulete chokochoko kwenye familia ya mwenzio, aje kutafuta, ukuta upo na shaka.
Ndio maana nimesema sijakataa, nimekwambia wapo lakini wachache, lakini asilimia kubwa wanaelewana.
Mimi